Ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uendelee kutufuatilia kwa vipindi vyetu bomba kabisa vya michezo. Tunakuangazia taarifa za usajili kunako klabu ya Young Africans ambao wametuma ofa kwa ajili ya kumsajili beki kisiki, beki wa kati wa Singida United. Hii ni baada ya kuwa mchezaji wao Yao Kouassi Attohoula atakuwa nje takribani miezi 6. Maana Yao Kouassi Attohoula baada ya kumfanyia vipimo ilionekana kwamba mchezaji huyo anaweza akarejea dimbani au uwanjani mnamo Januari. Hivyo Young Africans wameamua kuliondoa jina la mchezaji huyo kwa wachezaji ambao wanaweza kutumika katika ligi kuu NBC Premier League, na hivyo wakaona option ni kwenda Singida United na kuhitaji saini ya Frank Assinki ambaye amesainiwa kwa mkopo, atakwepo kuitumikia Young Africans kwa ajili ya msimu unaokuja. Basi endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Frank Assinki tayari ameshawasili kunako kambi ya Young Africans ambao wameweka kambi huko Avic Town. Mchezaji huyo atahudumu Young Africans mpaka Januari nadhani, baada ya Yao Kouassi Attohoula kurejea dimbani, basi mchezaji huyo anaweza akaruhusiwa kurudi Singida Black Stars. Na vile vile Young Africans wameweka kipengele cha kwamba kama mchezaji huyo anaweza akaonyesha kiwango cha hali ya juu, basi kuna uwezekano mkubwa wa Young Africans kumsajili mchezaji huyo na kumchukua moja kwa moja aendelee kutumika katika kikosi chao. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi za kimichezo zinazohusu michezo kunako klabu ya Young Africans na vilabu vyote vya nchini Tanzania vinavyoshiriki ligi ya NBC Premier League. Asante sana.